Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na mada tutakayojadili leo ni kuhusu hatua ya serikali kuamua kutoa chanjo ya ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi kwa mabinti wenye umri wa miaka 14 nchi nzima. Studio niko na meneja wa kitengo cha uchunguzi wa saratani kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road, anaitwa Maguha Stefano. Karibu sana studio, Doctor.
Asante sana.
Naam, kwa kuanzia tunasikia tu ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Unaweza kutueleza kitaalamu ugonjwa huu ni ugonjwa wa namna gani, unawashambulia watu wa namna gani, na hali ikoje huko mahospitalini?
Asante sana kwa swali. Labda kabla sijaenda kwenye saratani ya shingo ya kizazi moja kwa moja, labda tu niseme kwamba ugonjwa wa saratani ni tatizo ambalo ni la magonjwa sugu, ni ugonjwa ambao ni ugonjwa sugu, na niseme tu kwamba saratani ni ugonjwa ambao unatokana na mabadiliko ya chembechembe hai zilizoko katika mwili yetu. Najua tunafahamu kwamba miili yetu imetengenezwa kwa chembechembe hai, na pale ambapo chembechembe hizi zinapojigawanya isivyo kawaida yake, tunasema visivyo kawaida yake, ndio pale ambapo saratani inaweza ikatokea. Na saratani ama ugonjwa wa saratani unaweza ukatokea katika eneo lolote la mwili wa binadamu. Kwa hiyo kama tunavyojua kwamba mojawapo ya kiungo cha mwili wa binadamu ni shingo ya kizazi. Kwa hiyo shingo ya kizazi ambayo pia ina, niseme tu inaweza ni sehemu ya uke au ya mwanamke, ya mfumo wa uzazi wa mwanamke ambayo inatenganisha uke na mfuko wa uzazi. Kwa hiyo pale katikati, kwa lugha nyepesi nasema kwamba kuna kama uwazi ambao unatenganisha hizo sehemu mbili. Kwa hiyo hapo pia ndio ambapo inaweza pia ikatokea saratani. Na ugonjwa huu wa saratani ya shingo ya kizazi kwa kweli imekuwa ni tatizo kubwa, na kisababishi kikubwa cha saratani hii inaonekana kwamba ni maambukizi ya kirusi cha Human Papilloma Virus kwa lugha ya kitaalamu. Kirusi hiki mara nyingi kinapatikana ama mtu anaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo kinaambukizwa kwa njia ya kujamiana, na mtu anapopata maambukizi haya baada ya muda fulani takriban miaka 10 mpaka 20 inaweza ikafanya akapata saratani. Na tatizo hili ni kubwa, na saratani ya shingo ya kizazi ndio saratani ambayo inaongoza kwa takwimu zetu za pale katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa mwaka tunapata takriban wagonjwa wapya 6,000. Na kati ya hao 6,000 saratani inaongoza kwa wagonjwa wengi ni saratani ya shingo ya kizazi. Inachukua kama asilimia 32.8. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni tatizo kubwa, na waathirika kama tunavyojua kwamba shingo ya kizazi iko kwa jinsia ya kike. Kwa hiyo wanawake ndio waathirika wa saratani hii.
Okay, serikali imeamua kutoa chanjo sasa, lakini ukisikiliza vizuri maelezo ya wizara, kundi ambalo limelengwa ni wasichana wenye umri wa miaka 14. Kwa nini miaka 14?
Kwanza kutokana na mwongozo, wasichana ama kundi la wasichana ambao wamelengwa ni wasichana wa kuanzia miaka 9 mpaka 14. Lakini kwa vile chanjo hii ndio inaanza kutolewa, na kama tunavyojua kwamba wasichana ambao saizi wana miaka 14 mwakani watakuwa na 15, hawataweza kupata hii fursa. Nafikiri ndio maana serikali imeona iwape kipaumbele hawa wasichana ambao mwaka huu wana miaka 14 ili zoezi lipate kuwapa kipaumbele wao. Maanake tunajua mwakani watafikisha miaka 15, hawatapata bahati ya kupewa chanjo
Umesema kundi ambalo kwa kitaalamu linatakiwa kupata chanjo ni miaka 9 mpaka 14.
ya miaka 9 mpaka 14.
Kwa nini sio miaka 6, miaka 6 mpaka 8? Yaani kuna nini hapa kwenye miaka 9 mpaka 14?
Kutokana hivi vyote ni kutokana na miongozo ya Shirika la Afya Duniani na pia kwa kuangalia mazingira yetu. Maanake sana sana kwa nini tunasema ni miaka 9 ndio kundi ambalo tuna kwa mazingira yetu ya Ya Kitanzania tuseme mila na tamaduni, tunaona kwamba watoto wasichana wenye miaka 14 kuanzia 9 mpaka 14 wanakuwa bado hawajaanza tendo la kujamiiana. Na lengo kubwa la chanjo kama tunavyojua ni kuzuia ugonjwa usiambukize, si ndio? Kwa hiyo tutakavyowachanja hawa wasichana tunategemea hata kama bahati mbaya watakutana na mwenza ambaye ana maambukizi haya, hataweza kupata maambukizi.
Hii ni mara ya kwanza kwa serikali kutoa chanjo ya saratani. Unazungumzaje hatua hii ya serikali?
Kwa kweli niseme tu na niipongeze serikali kwa hatua hii ambayo imeichukua, kwa sababu kama nilivyosema kwamba wakina mama wengi wanaathirika na tatizo hili, kama ulivyoona kwamba ni saratani ambayo inaongoza. Kwa hiyo tutakavyo wachanja hawa wasichana hii chanjo, kwa hiyo tutegemee watakuwa wamama miaka ngapi? 20 ijayo ama ya 20 ijayo. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na kiwango kikubwa hichi cha wagonjwa ama wakina mama wenye saratani. Kwa hiyo ni hatua kubwa na ni ya kuokoa maisha ya wakina mama wajao. Nipende tu kuipongeza sana serikali.
Labda kwa kumalizia tu, unawaambia nini sasa wazazi, wanawake huko mtaani na hawa mabinti ambao haswa ndio kundi ambalo limelengwa kuhusu chanjo hii?
Asante kwa maoni yako, lakini niseme tu kwamba nawahimiza wakina mama ambao ndio walezi zaidi, wazazi kwa ujumla, wakina baba, wakina mama, walezi, walimu mashuleni na mabinti wenyewe waitumie hii fursa ambayo serikali imeigharamia kuweza kuwapatia chanjo ambayo itazuia wanawake wengi wa siku zijazo kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo ni waase tu kwamba wahudhurie katika sehemu ambazo zitakuwa zikitoa chanjo ambazo ni vituo vya afya na mara nyingine watakwenda kwenye mashule. Kwa hiyo watumie fursa hii, watoto wote ama wasichana wote wenye umri wa miaka 14 waweze kupata chanjo.
Asante sana Dr. Maguha Stefano kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road. Na mpendwa wa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Mpaka wakati mwingine na kutakia utazamaji mwema wa Global Habari.